Kuangalia zaidi mkutano huo wa Rais Magufuli na viongozi wastaafu, nilizungumza na mchambuzi wa siasa Dkt. Benson Bana, na kwanza nikataka kuangalia kwa jicho lake kwamba ni kumbukumbu hii haijawahi kutokea siku za nyuma. Anatazama vipi kwa jicho lake rais kukutana na viongozi wakuu wastaafu?
Nakubaliana na wewe, haijawahi kutokea katika taifa letu, na sidhani kama imeishatokea Afrika Kusini mwa Sahara ukakuta viongozi wastaafu wa namna hii wanakutana pamoja na rais aliye madarakani kubadilishana uzoefu na kuondoana dukuduku. Mkutano huu nauona kama ni mwanzo mpya, ni ukurasa mpya katika historia ya siasa za Tanzania. Na najaribu kuangalia kundi la viongozi wetu wastaafu, wapo ambao wamebaki wameshikamana ndani ya chama chao, wapo ambao wameisha kwenda upande, lakini leo kwa hali isiyokuwa ya kawaida wamekutana kwa pamoja, wakaongelea masuala bila shaka makubwa ya nchi, wakabadilishana uzoefu, wakapongezana, wakaelekezana. Ni jambo jema, ni jambo la kuigwa katika siasa za Afrika na Tanzania ijayo.
Kwa mtazamo wako Dr. Bana, unadhani rais amechelewa kufanya mkutano kama huu?
Mimi nadhani ni ubunifu mzuri, umekuja kwa wakati wake. Rais yuko madarakani miaka miwili na nusu tu, alikuwa na ajenda nyingi, mambo mengi ya kuyaangazia, ya kurekebisha. Nadhani mkutano huu ameufanya kwa wakati wake. Hapo awali aliwahi kukutana na viongozi mmoja mmoja, nadhani walimtembelea wengi tu pale Ikulu kwa uwazi kabisa, lakini leo amekutana na timu nzima ya viongozi wetu wastaafu, kuchota busara zao, kuchota hekima zao. Ni jambo la heri linalo itenga Tanzania na mataifa mengine. Haiwezi kutokea, sio rahisi. Hawanuniani, nimeona wanachekeana, wanasalimiana vizuri tu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali hii inatokea, na hii ndiyo kielelezo cha tunu zetu za taifa, tunu ya umoja, tunu ya amani na mshikamano wa kitaifa.
Tunajifunza nini Dr. Bana kwa mkutano kama huu? Na umegusia kwamba haijawahi kutokea kusini mwa jangwa la Sahara, hata kwa viongozi wengine wa nchi za Afrika.
Una mafundisho makubwa, na nadhani imekuwa ni dhamira ya Rais Magufuli kuwakutanisha viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali. Nakumbuka wakati fulani amewaita wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na akawaambia wateule wa sasa hivi wajenge tabia ya kukutana na wale ambao wamepitia katika nafasi hiyo, wabadilishane uzoefu, wapeane mbinu na kadhalika. Tunaamini kwamba busara za wazee ni busara muhimu katika uongozi wa nchi. Na katika dhamira hiyo hiyo, leo hii tumeona mkutano wa kilele wa wazee wetu, viongozi wetu waliotumikia nchi kwa hekima na uadilifu wakikutana kwa pamoja. Ni jambo jema. Sasa kwa Afrika na hasa hasa Afrika Mashariki, hii tabia ya kununiana, hii tabia ya kutoshirikishana, hii tabia ya kulaumiana, nadhani ndio inasaidia kuligawa bara la Afrika. Viongozi wa bara la Afrika waige mfano wa Tanzania.